KASACO TV, we make it happen.
KASACO TV Cup, mechi ya kwanza kabisa hatua ya mtoano, wazee wa Orange dhidi ya the Black, sio Stars kama EF, lakini marangi ambayo yana taswira ya kufanana, timu ya Alliance dhidi ya D1, moja kati ya mechi ambazo zinachukua nafasi ya upinzani zaidi. Mimi ni Captain N Milagros Lope Bashilong nipo na Omina, karibu sana Sevu Stadium kwenye mtanange huu wa kata na shoka kweli kweli. Moja kati ya mechi ambazo mtoto hawezi kutumwa dukani. Uwanja wa Sevu umefurika, lakini hali ya hewa pia inakuwa sio rafiki zaidi. Ni timu ya Alliance ambayo hii leo inapambana na timu ya D1, na upande wa pili ni Ghetto Boys dhidi ya Asku kwenye uwanja wa Young Boys Masani. Haya haya, na kwenye vikosi ambavyo vimepata bahati ya kwanza upande wa timu ya Alliance ni pamoja na golikipa Onana ambaye amevalia jezi nambari 1, lakini pia yupo Kicho jezi nambari 12, yupo Zimbwe Mohamed jezi nambari 3, yupo Juma Ramadhan jezi nambari 5, yupo Super Maestro the Wing jezi nambari 3, yupo Emmanuel jezi nambari 17, yupo Asukulu Lwabula mzungu anazoea kumuita jezi nambari 9, lakini yupo Donald Victor ambaye ni jezi nambari 20, yupo Super Hero jezi nambari 11, lakini pia Jafet jezi nambari 4 na Naoza Super Mikalus jezi nambari 10 mgongoni. Na upande wa timu hii ya D1 pamoja na golikipa Venus Sansel Kasongo ambaye ni mtu na nusu, lakini pia yupo Faustin Mpanda, David De Gea huyu mchezaji wa zamani wa timu ya Baraka Mosa jezi nambari 13 mgongoni. Yupo pia Shauri Malendo, wanazoea kumuita Balde jezi nambari 14. Yupo Nahoza Luba ambaye amevalia jezi nambari 21, lakini pia yupo mchezaji Atenji Babeto wanamuita jezi nambari 12, lakini pia Lukozi Fanuel Tembo jezi nambari 8, lakini nafasi ya Lebon bin Lebon, moja kati ya mawinga ambao wana burudani ya kutosha sana. Namba ya picha Serant jezi nambari 7 hii Rigobert Rashid, jezi nambari 6, lakini pia Jomali Ilembo jezi nambari 17 mgongoni na Janvier jezi nambari 3 pamoja na Rodrigue Dedi Hashinda jezi nambari 10. Hiki ni kikosi ambacho kitaenda kuwaimarisha mashabiki na kuamua nani kuendelea na ligi ya KASACO ya pili. Like, share, comment na kusubscribe account nzima aidha channel ya KASACO TV kwa ajili ya kupata update kila siku ambayo leo inaitwa leo. Ni baada ya kumwenza aliyekuwa mmoja kati ya mashabiki na wanakamati wa timu ya D1. Sasa mtanange unasubiria dakika sekunde chache tu kwa ajili ya kukamilisha sherehe. Inaanza moja kwa moja kushereheshwa hapa kwenye uwanja wa Save. Ni moja kati ya nafasi ambazo mashabiki watakuwa wanaburudika kweli kweli. Timu ya Alliance dhidi ya D1 ni kama Singida Black Stars hivi, lakini hii ni Alliance dhidi ya The Orange kwa rangi unaweza kuita Borussia Dortmund. Wameitwa tayari timu ya D1 kwa ajili ya kuhakikisha sherehe inatembea kama ilivyoandaliwa. Ni Joe Mali Ilembo jezi nambari 17 tayari ameanza kusherehesha sherehe moja kwa moja. Karibu na hujambo KASACO TV. Mimi ni Captain Eli Milagroso, ni bwana Omi Rashid Rigobert anaanza kwa zero kabisa kwa Babeto Atenji, jaribu kulevo katikati, anasema Zimbwe naishi. Emmanuel Jafet amekea moja kwa moja nahoza Mikalus. Mikalus cheza sifuri kabisa kwa Jafet, tafuta njia Jafet, jaribu kupita kule, amechezewa tayari Mazambi na Fanuel Lukozi Tembo, na itakuwa ni faulu ya kwanza kabisa ya mchezo. Wananufaika timu ya Alliance. Nyuma ya kabumbu ni nani? Jezi nambari 3 nahoza, moja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha, mchezaji wa zamani wa timu ya FC Barcelona ya pale emu ya kwanza, Wilonja Kashindi anaitwa Super Maestro de Winge, moja kati ya mawaziri wa mambo ya ndani, usalama wa kutosha sana. Anasimama nyuma ya kabumbu kwa ajili ya kuhakikisha anacheza free kick ya kwanza waliopata timu ya Alliance. Tusubiri tuone kipi ambacho kitatokea kwa spidi hizi. Anaanza De Winge, anacheza kule katikati, anaokoa tari Jomali, kichwa anajaribu kucheza lakini ni goal kick. Mali ya kutengwa mita 5 na golikipa wa timu ya D1 Sansel Kasongo Venas. Subiri wa mpira.
Wanasema stop huu hapa na uanze sasa. Mwanza Chari Venas kwa Babeto, analevo katikati, anacheza Zimbwe Mohamed, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Wakianza kama wanaogopana wote. Ni Costa Mpanda sasa, David De Gea arusha katikati, Jafet kutana na Shinda Rodrigue, baba mzazi anacheza vizuri kwa Tembo, anaweka katikati. Ilembo jaribu kucheza lakini Kicho cheza vizuri sana. Victor Donald, Fanuel Lukozi Tembo anacheza tena, Rashidi Ilembo anaucheza na tara amemwekea mmoja kati ya wazee wa spidi Lebo bin Lebo, anamwambia Kicho, anapita vizuri Lebo, anampita na watatu, anakutana na mwalimu Dewinge na tari ameicheza Dakatari, golikipa Onana ni moja kati ya wachezaji ambao wana spidi kabisa, moja kati ya wachezaji ambao wanaipiga kabumbu ya kutosha, na kabumbu kwao ni kazi. Lebo bin Lebo, mchezaji wa zamani wa timu ya Liodika, anakataa tayari. Luba Nahoza Januari anaweka katikati kumtafuta Ilembo, anaficha mali vizuri Ilembo, aweka katikati kwake Rodrigo, shinda, anazuia tayari, mali inatembea ile, anacheza Mohamed Zimbwe Hussein na amecheza ndivyo sivyo tayari ashinda Rodrigue. Ilikuwa ni nafasi ya kuweza kuwasimamisha mashabiki kwa mapema tu wa timu ya D1, lakini akamejaribu kupishana na gari la mshahara na ndo kabumbu ikaenda ndivyo sivyo. Ni foul sasa ya kuelekea upande wa timu ya D1. Ramadhani Juma Dewingi anaweka katikati, anaucheza Mpanda Costa, anacheza Super Hero Victor Donald, full control Emmanuel anagonga kofi katikati, anakataa mashambulizi Mpanda Costa, kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Anachukua mali Kashindi Kangeta Zimbwe, amrushia moja kwa moja Mikalus, aficha mali Mikalus, anacheza kwa Jafet Zimbwe Mohamed, anacheza vizuri kwake Jafet, anajaribu kuwakaanga, anamwekea katikati Mikalus, amefanikiwa, ameingia kwenye boksi tayari. Mikalus anacheza katikati kule, inapita ile, wote wamepishana na gari la mshahara na Lebo bin Lebo tayari amecheza. Juma Ramadhani, mali ni goal kick.
Ile pena sasa sema kwa chemba ikali mapema ile. Ile ile.
Ni goal kick ya kuanzishwa na timu ya D1. Venasi mtu na nusu, Kasong anaweka chini na tayari yupo tayari kwanza kuamrisha vita, anaicheza pale lakini Asukulutari anayo kabumbu ile, nazuia vizuri, relax kweli kweli, cheza kwa Emmanuel, anajaribu kucheza kwa Janvier lakini Juma Ramadhani tayari amecheza na amekataa jezi nambari 14 mgongoni, Shauri Malendo, wanazoea sana kumwita Balde. Ni Kicho alija katikati kwa Victor, analevo huku, anacheza tayari Babeto Rodrigue, cheza sifuri kwa Balde, anakataa. Ilembo anachukua mali vizuri na imwekea Januari, cheza vizuri sana kwa Lebon bin Lebon, Levo kumtafuta Rodrigue, Mtara ameficha mali, amefanikiwa, anamwekea Faustin Mpanda, cheza vizuri kwa Tembo Fanuel Lukozi, Teddy Rodrigue, Degea mwekea Januari, cheza vizuri sana Shinda Rodrigue, ana relax kabisa kama maji mtungini. Mpanda Costa cheza kwa Tembo Januari, Mpanda tena anamwaga maji katikati kule, jaribu kucheza Ilembo, Kicho Mzungu Kaskil anakutana na Lebo na tayari amecheza mazambi, itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Alliance.
Nyuma ya mpira sasa anasimama jezi nambari 8 ambaye ni Fanuel Lukozi Tembo. Anamwaga maji katikati kule. Ilembo anauzuia, yupo kwenye box. Ilembo anacheza ndivyo sivyo, tena anacheza ndivyo sivyo, na alikuwa hatari, ameshafanya wokovu moja wa maana. Mchezaji jezi nambari 17 mgongoni Emmanuel Ibochwa ameanza pembeni kwa Dewinge, anacheza katikati kwa nahodha Mikalus, azunguka vizuri, anamkanda Costa, cheza kwa Jafet, anatafuta njia huko huko, amewekea Zimbwe lakini amesusia kwenda na itakuwa ni goal kick. Mawasiliano ambayo yalikuwa yanajaribu kudownloadiwa lakini yakawa ameenda ndivyo sivyo. Tari mtu na nusu ameuanza pembeni kwake naoza Luba, cheza katikati Kaskil anakutana na Balde, bado anayo mali ile, bado kabumbu inaishi. Luba na kabumbu ile aicheza katikati kule, imezama nje, inatoka ni ya kurushwa kwa faida ya, amecheza ndivyo sivyo Emmanuel akimchezea Januari. Alikuwa anajaribu kuipanga Balde lakini Lukozi Fanuel Tembo amwambia niachie ile, na tayari ameicheza. Emmanuel ajaribu kucheza, Rigo anakataa lakini amezama nayo nje. Asukulu Jafet anacheza vizuri sana Tembo, lakini mali imezama nje tena. Arusha Kaskil anaicheza moja kule, anagonga super hero, lakini Babeto yuko mbele na moja kwa moja amecheza kwa pressure nje. Kabumbu ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Alliance. Jafet anamwachia Kashindi Kichoch. Anarusha kwa Kaskile, anaucheza nje tena Lebo bin Lebona, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance tena. Kashindi Echochi Jafet na ucheza tena Kashindi Babeto, cheza Rigo Ilembo anawekea vizuri Januari na hatari amemkanda vizuri Rigo, amewekea Shinda Rodrigue Teddy Dedi ajeza katikati kwa Mpanda Costa. Emmanuel anakataa mali kwenye umiliki wa timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed anajaribu kucheza, anafanya block Rigobert, lakini umemrudia tena Zimbwe, anaucheza tena kwa mara ya pili na amekataa mashambulizi. Rigobert furahisha, itakuwa ni ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Alliance. Kibendera anasema umeiba, rudi hapa. Zimbwe Mohamed kwa Mikalos nauzuia vizuri, lakini anakutana na mwili nyumba na hatari ameucheza, umetoka nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Alliance tena. Zimbwe anajaribu kucheza Tembo, lakini umezama nje na utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Jafet amrushia vizuri Zimbwe, anacheza tari Emmanuel Zimbwe anaucheza na ameugusa tena Rigobert, mali ya kurusha tena kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe anatafuta super hero, Babeto anafanya umiliki wa kabumbu, cheza Tembo. Lebon anatafuta njia kule kule na anamwekea moja kwa moja Shauri.
Balde jaribu kumwekea moja, lakini waziri wa mambo ya ndani tayari ameucheza nje na utakuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya D1. Balde arusha kwa Lebon na Kabumbu, sasa ni goal kick. Ameshikilia mali golikipa wa timu ya Alliance na golikipa bora wa timu ya wa ligi ya Kasako ya kwanza Zim Dewinge anakokota. Dewinge amekea vizuri Zimbwe, lakini azima beskeli brother. Kabumbu ile ni ngumu sana, ni ngumu kumeza kweli kweli. Itakuwa ni ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya D1. Anajaribu kucheza Zimbwe. Dewinge anaucheza katikati kwa Super Hero, Mekia Donald Victor, cheza vizuri kwa Jafet, ana level, anaucheza katikati kule, anaingia Kaskile kwenye box. Kaskile cheza ndivyo sivyo, super save ya mtu na nusu, super save ya golikipa Venasi Sanseli Kasongo, mtu na nusu, anacheza vizuri sana, anacheza vizuri sana golikipa Sansel. Alidelay Kaskile kucheza kabumbu ile alivyoiweka kwenye engo ya kwanza, golikipa Kasongo akasema mimi ni Kasongo brother na familia inanitegemea, akasema naishi na naendelea kuishi. Save moja maana, nafasi ya wazi wanakosa timu ya Alliance. Ni kona ile. J Ramadhan anacheza vizuri Januari, Victor Donald Kaskil andoka na kabumbu Lebon, kijana mwenye spidi zaidi, amekaa vizuri Ilembo. Ilembo anajaribu kucheza, Dewingi anauzuia na moja kwa moja amecheza ile. Ashikilia kabumbu Venas na ameanza kwa Babeto Atenji, anakataa Dewinge. Victor Donald kwa Emmanuel, anapoteza mali Emmanuel Tembo anacheza vizuri sana kwake Januari, cheza Ashinda Rodrigue anaucheza tari Zimbwe na itakuwa ni foul. Ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Rigobert sasa Rashidi kwenye nafasi ya kucheza free kick. Rigo anaweka katikati, anakataa Zimbwe. Mikalusi nahoza kwa Jafet Kabalata, aucheza katikati vizuri Victor Donald. Emmanuel anaficha kabumbu vizuri, anacheza kwa Zimbwe. Zimbwe ana level katikati, Jafet mwachia Kaskile, ana level kule kwa Super Hero, anaucheza Luba. Victor Balde anazuia kabumbu ile kwa umahiri kweli kweli, aondoka na kabumbu Ilembo, yupo kwenye kiwango Ilembo, wamebana uwanja, cheza Dewinge. Lebon bin Lebon amekutana na Dewinge na tayari tafsiri inasema alicheza foul. Anaanza Babeto. Juma Ramadhani anakataa, imezama nje, natoka ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Balde kwa Tembo, anawaza Rigobert, Cheza Rigo tena kwa Luba. Emmanuel cheza kwa Zimbwe. Jafet offside tayari. Anashikwa Mikalos.
Kama ni hivyo nyote mtatolewa hapo, mwende sehemu zenu kule. Sio sehemu ya mashabiki. Kama mko
Anaanza De Gea.
Wale kule, Alliance wale kule.
Anakataa Zimbwe Mohamed.
Hii ni kamati ya Kasako, Alliance ile kule.
Na ameishika tayari mtu na nusu. Ameianza Mikalos kwa Zimbwe. Emmanuel acheza katikati, anakataa vizuri Tembo. Costa Juma Ramadhan cheza sifuri kwa Onana, anacheza vizuri sana kwa Kicho, anajaribu kulevo mbele lakini imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Baldeko anaoza Luba, anacheza Babeto, alevo katikati, wanakutana Alliance. Januari anacheza J, zuia vizuri Donald Victor, anapoteza mali ile, ashinda Rodrigue, anapoteza mali ile, anacheza Kicho. Luba naoza kwa nafasi, anacheza kumtafuta Lady, ashinda Rodrigue, anatafuta njia, anapigwa kakitu kule Ramadhani Juma, lakini amefanikiwa tayari kuchukua kabumbu ile. Kaskil Victor Donald, Kaskile tena, Tembo anayo Lukozi Fanuel Tembo amekaa nayo mwaka na amecheza na Januari, jaribu kupiga chenga na kutana na Jafet. Januari bado anayo. Supairo Emmanuel Zimbwe Mohamedi aiweka katikati kule, Babeto tayari ameicheza nje na itakuwa ni corner kick. Itakuwa ni namba ya 4 ya kona, wanapata timu ya Alliance. D1 wakiwa wana kona sifuri mpaka sasa hivi, na milango bado ni migumu, 0-0 kati ya timu ya Alliance dhidi ya timu hii ya D1. Ni mtanange mkubwa zaidi. Performance za kabumbu zinaendelea kudhihirika, lakini pia kabumbu ambazo tayari Alliance ameshindwa nafasi mbili. Ramadhani Juma anacheza kona katikati kule, wanakataa. Lebo bin Lebo anakutana na Emmanuel, anaicheza kule, jaribu kucheza vizuri Balde, ashinda Rodrigue, anaicheza kwa Lebo bin Lebo, anacheza vizuri sana Dewinge, mmoja kati ya mabeki ambao wanakuwa na nafasi ya kukaba inakuwa yenye asilimia zaidi, na ameucheza, anakataa vizuri Tembo katikati ya uwanja. Victor kwa Jafet anajaribu kumvisha, anacheza Mpanda Costa Zimbwe, anacheza Rodrigue, anakataa vizuri Emmanuel, anacheza Balde katikati ya uwanja ni Tembo peke yake, anacheza vizuri sana kwa Rigo, anacheza Januari tena kwa Rigo. Rashid ana level kule, yupo macho Onana na amefanikiwa tayari.
Lemo lemo nshitola
Na upande wa mechi kati ya School na Ghetto Boys on a scoreboard inaridi 1-1, kikiwa ni kipindi cha kwanza kenye mafanikio zaidi. Anacheza vizuri sana Balde. Rashid ameanza kuonekana sasa.
Anacheza vizuri sana Rashid. Cheza kwa Ashinda Rodrigue. Bado ana mali ile. Anaitafuta kwa Tochi Zimbwe Mohamed. Anamwaga maji katikati, anakataa Dewinge, waziri wa mambo ya ndani sasa kwenye nafasi. Ana level upande wa pili huku. Acha ndivyo sivyo, Super Hero kwenye nafasi. Yuko mbele Super Hero. Yuko peke yake. Anamwachia Mikalus sasa. Anapiga chenga wote, anaingia kwenye box. Mikalus anacheza ndivyo sivyo. Nafasi ya tatu anakosa timu ya Alliance. Unaweza ukajiuliza ni nini ambacho kinatokea. Nafasi ya tatu timu ya Alliance inakosa.
Mbona wadadangu mmekuwa nafasi msisumbuke, sawa? Wewe mjitahidi wako natangaza mechi. So
Anza Luba. Ajaribu kucheza kwa Balde lakini mali na picha ile. Ni Zimbwe kwenye nafasi. Anacheza Januari. Rashid anacheza Costa. Anacheza ndivyo sivyo na Ramadhani Juma amekia kichoo. Amekia Super Hero, anacheza vizuri sana kwa Jafet. Anapoteza mali, anacheza Januari. Anamekea Lebon lakini Tari J ameucheza ule na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu hii ya D1. Anamlisha sasa kabumbu iendelee. Mpanda Costa kwa Januari. Kashaicheza Tari Emmanuel na ni mali ya kurusha kwa faida ya D1 tena. Ashikilia mali De Gea. Arusha kwa Rashid. Anaicheza Juma Ramadhani J. Anajaribu kufata kabumbu Super Hero. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 tena. Balde. Arusha katikati kwa Rigo. Rashid. Mekia Balde anaicheza tari. Teddy na kabumbu ile. Zimbwe Mohamed tayari amefanikiwa. Cheza kwa Victor Zimbwe tena. Balde anakataa. Cheza vizuri sana. Ashinda Rodrigue. Ilembo anamkata vizuri Zimbwe, anakutana na Victor Donald na tari kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 tena. Balde Ashinda Rodrigue atafuta njia kule kule. Rudisha katikati kwa Rashid. Anacheza kwa Ketembo. D1 ameanza kuonekana sasa. Anacheza vizuri Super Dewinge. Na ni mali sasa kwenye umiliki wa timu ya D1 tena. Panda Costa kwa Tembo. David De Gea anatoa pesi moja maharage na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Anaanza Juma Ramadhan. Alevo vizuri kwa Super Hero. Babeto Atenji tayari ameucheza nje. Mekalos anarusha kwa Jafet. Super Hero kwa Mekalos. Anahamisha uwanja Mekalos. Cheza katikati Ashinda Rodrigue. Babeto anaucheza Ramadhani Juma. Luba naoza. Jafet anaukosa. Januari anaucheza Tari J na itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo wanapata timu ya D1.
Hapana yetu hapana. Ipite. Msafiti ashaenda Bulaya. Sasa hivi kopi shoga milioni 1.
Haitafika kona tano.
Anasimama Lebo bin Lebo kwenye nafasi ya kucheza kona ile. Anacheza katikati kule. Anacheza Rashid. Lakini inakuwa ni off target. Alikuwa anajaribu kupishana na gari la mshahara golikipa Onana, lakini mipango hayakuwa matumizi zaidi upande wa Rashid Rigobert, mmoja kati ya vijana ambao ni mwili nyumba kweli kweli.
Eh, baba, wajaja, wajaja.
Cheza katikati, mali na dunda ile. Luba cheza kwa Tembo,
Ni All Stars.
Anacheza Ilembo, lakini unafuatwa na waziri wa mambo ya ndani. Mali ni goal kick.
Hiyo ingine hiyo.
Anacheza Tembo. Rashid. Rashid anaondoka na kabumbu. Januari kwa Rashidi tena. Rashidi akionekana brother, waga ni nafasi ambayo si nzuri zaidi. Emmanuel cheza ndivyo sivyo. Anacheza Balde. Cheza ndivyo sivyo Januari. Jafet. Kaskil anakanga vizuri, anacheza sifuri kabisa kwa Juma Ramadhan. Levo kabumbu katikati, Mpanda Costa. Emmanuel handball.
Namba 4.
Alliance wameanza kupotea sasa na ni takriban dakika 7 timu ya cheza nusu uwanja. Babeto anacheza katikati kule, ashinda Rodrigue Teddy jaribu kucheza Balde kwenye nafasi, anao golikipa Onana. Kwanza Juma anacheza vizuri sana, Zimbwe Mohamed Kaskil anapoteza mali ile, Tembo ashinda Rodrigue anacheza vizuri katikati kwa Balde, cheza ndivyo sivyo, na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Je, anamwachia Zimbwe, anarusha katikati, Jafet Kaskile anacheza katikati, hakuna mtu anao Luba. Zimbwe Rigo kwa Balde, cheza vizuri sana Balde, kijana kweli kweli, anacheza na Oza Luba. Zimbwe Mohamed, Victor Donald, Lwabula Kaskile anatafuta njia hapo hapo, amepata. Jaribu kucheza Balde, anachukua kabumbu ile. Teddy Januari, Zimbwe Mohamed, Dedi anaondoka na kabumbu ile, anacheza vizuri kwa Januari, jaribu kucheza na Dedi, combination imeenda wrong way na hatari. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Kangeta Dieudonné anacheza ndivyo sivyo, wamelewa sasa timu ya Alliance. Anza katikati, J Zimbwe levo katikati kwa Jafet, anacheza kwa Zimbwe, anacheza vizuri kwa J Ramadhani Juma na levo katikati, anacheza Mpanda Costa. Dewingi ameucheza nje, bado naishi. Jaribu kucheza Costa, anafanya block, arusha kwa Emmanuel, cheza vizuri kwa Kicho, tafuta njia hapo hapo, amepata.
Cheza vizuri sana kwa Donald Victor. Anacheza ndivyo sivyo. Mpanda Costa ameucheza. Cheza vizuri sana Emmanuel kwa Ramadhani Juma. Cheza vizuri kwa Super de Winge. Levo katikati vizuri. Mikalos kwa nafasi. Anatafuta njia Mikalos anaweka katikati. Victor anamwekea Jafet. Ameingia Jafet. Anajaribu kumvisha Doma, ameingia kwenye box Jafet. Nje. Nafasi ya nne wanakosa. Anaanza tayari Tembo. Anakataa Ramadhani Juma. Asokolo anacheza ndivyo sivyo. Rashid Lebon bin Lebon. Rashidi sasa kwenye nafasi anajaribu kucheza, golikipa Onana ameshika mali ile. Aweka kwa Super Hero, ameunawa vizuri. Emmanuel Mpanda Costa anaicheza kwa Mikalos, anacheza vizuri sana Babeto, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu, ni offside. Anakataa Ibochwa Lebon, poteza mali ile, cheza sifuri kabisa kwa Emmanuel. Cheza Mzungu, anaicheza vizuri Kichoo, cheza vizuri sana mtu kazi huyu. Mikalos anacheza Emmanuel, anajaribu kuweka pesi pembeni. Zimbwe Mohamed kwake Jafet, anaucheza Tari Balde na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Alliance. Matokeo yakiwa bado ni 0-0 kwenye huu uwanja wa Save, mechi ya kwanza ya raundi ya mtoano kati ya D1 dhidi ya Alliance. Na chari zimeongezwa dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Anacheza Zimbwe Mpanda Costa, Ibochwa Emmanuel Kicho anacheza vizuri kwa Mikalos. Mikalos ameingia kwenye box, anatafuta njia Mikalos anakataa vizuri na Oza Luba anaingia vizuri Kicho anaucheza Donald anajaribu kucheza Donald nje. Vinas cheza Victor Zimbwe anakataa, cheza Naoza Luba Shinda Rodrigue, tulia vizuri sana. Jaribu kucheza Teddy Rodrigue, cheza mali Rashid Kaskira anaficha mali vizuri, cheza kwa Mikalos. Mikalos ana dive na kabumbu lakini amechezewa hatari Mazambi. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1 na tayari ameweka pembeni kule, anakataa Bade. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Zimeondoka hapa Sevu Stadium. Alliance 0, D1 0. Mimi ni Captain El Milagroso, Omi nyuma ya kamera.
KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu na hujambo. Dakika 45 za kipindi cha lala salama, mechi ya mtani jembe D1 dhidi ya Alliance, moja kati ya mechi ambazo zimeanza kwa spidi zaidi. Raundi ya kwanza kabisa ya mtoano, Donald Victor anashikilia kabumbu vizuri na anajaribu kurelax, acheza kwa Jafet, amebahatika tayari kucheza kabumbu ile, lakini anafuatwa na ukuta wa dhahabu Balde. Jaribu kumwonyesha wazungu zaidi ya 120, acheza katikati kwa kichoo, wanapoteza mali ile timu ya Alliance, na tayari amecheza Rashid Emmanuel, jaribu kuingia Emmanuel, ficha kabumbu ile, Zimbwe Mohamed kwa nahodha Mikalus, anacheza sifuri kabisa kwa Juma Ramadhan, anamwaga maji katikati kule, Luba anakataa, Balde, Donald Victor tena, Jafet anachezewa mazambi na Captain Luba, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1. Na tayari wanasimama watu watatu kwenye nafasi ya kucheza kabumbu ile. Yupo Lwabula Asokolo, yupo The Wing, lakini kuna sintofahamu kati ya wote watatu. Dewinge anaiweka kule nje na itakuwa ni goal kick sasa. Anaanza pembeni kwa Luba, cheza kwa Balde, analevo Balde na tayari amecheza Dewinge Maestro anaucheza nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya D1. Shauri cheza vizuri Januari Rashidi Balde Tembo jaribu kupiga chenga, anapoteza mali ile na tayari amecheza ndivyo sivyo. Kaskil Jambia anasema nimechezewa ndivyo sivyo na refari haujaona chochote. Ni free kick. Cheza Fanueli Lukozi, anacheza Rodrigue Rashidi, anakataa Dewinge. Kaskil anamwekea super hero, lakini Mpanda Costa yupo na tayari amefanya ulinzi wa kutosha. Mali imezama nje, inatoka ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Cheza ndivyo sivyo, Atenji Jafet amewekea super hero na amechoka tu kabla ya mali haijachezwa, amechezewa foul na refa anaangalia, natoa kadi ya njano. One mistake one card. Hizi ambazo zinatoka hapa unaweza ukajiuliza ni foul za namna gani hizi? Kila anayekosea tu moja kwa moja adhabu ya kadi inakuwa inamhusu. Ni takriban kadi ya sita ya mchezo. Kachezewa mazambi Chari Jafet Kapalata na yupo chini, hajatibiwa, hajaitiwa madokta. Refa anaandika tu, anasema na rekodi mimi, mchezaji bado hajaumia na tayari amesimama. Yupo Dewinge, yupo pia Emmanuel na Donald Victor kwenye nafasi ya kucheza kona, ya kucheza free kick ile ya katikati ya uwanja, mita 21 kutoka kwenye mstari unaokata uwanja mara pili.
Messi.
Subiri utashuhudia mwenyewe.
Lakini naona
Anaucheza Victor Atenja ameutoa nje. Mpanda ameucheza Costa. Edrig ficha mali vizuri, Degea anaicheza vizuri kwa Shinda Rodrigue, naweka pembeni tena kwa Digea, Ashinda Rodrigue tena, cheza sifuri kwa Tembo. Tembo Tembo kweli kweli, amemwekea vizuri Ashinda Rodrigue na umepigwa kofi moja biliani kwake Nahoza Luba. Luba na relax katikati ya uwanja, jaribu kucheza kumtafuta Balde na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance D1. Lebo bin Lebo anaweka katikati, waziri wa mambo ya ndani Dewinge cheza Januari, jaribu kucheza kwa Tembo. Donald Victor ameutuliza vizuri. Emmanuel cheza pembeni vizuri kwa Kaskile. Mzungu anawekea moja kwa moja Jafet Kapalata. Jafet tafuta nafasi, anaweka pembeni kwa Mzungu. Mzungu anaweka kule, ni Sansel Kasongo Venas, ni the third consecutive sub zile anafanya zamana zaidi. Anatoka Jafet na nafasi yake inachukuliwa na Messi. Nafasi yake inachukuliwa na Messi. Meingia Messi sasa kuchukua nafasi ya Jafet Kapalata.
Kabisa kumbe naona moyo ni kipopi.
Anasimama vizuri Ramadhani Juma kwenye nafasi ya kucheza kona ile. Refari anawaambia msimguse golikipa. Anaweka katikati kule, tayari ishachezewa mazambi. Mchezaji Babeto Atenjina yupo chini.
Ni mchezaji.
Alichezewa mazambi Babeto na bado yupo chini. Refari anamwangalia, anamwambia utaweza kuendelea na mchezo, aidha mchezo ni mgumu zaidi. Anasimama na hajaonyesha nia hata ya kuumia. Ewanza pembeni, Finas kwa Luba. Teddy aucheza Zimbwe, Mikalos cheza kwa Kaskile, amekea Zimbwe Mohamed, cheza vizuri sana kwa Kaskile. Lwabula Asokolo anaweka katikati, Balde anakataa. Asokolo cheza vizuri sana Emmanuel. Lwabula Asokolo tena jaribu kucheza, anakataa. Naoza Luba. Victor anamwekea Messi. Messi, jaribio la kwanza amecheza Messi na kabumbu ni corner kick. Wanafanya sabu ya kwanza timu ya D1.
Watagombolesha wote wataishia nini? D1 kwa staili.
Na nyinyi mshagombesha ngapi? Si mmoja.
Anatoka Naoza Luba, nafasi yake moja kwa moja itachukuliwa na ingizo jipya hili ligi ya kwanza, anashiriki kwenye timu ya D1, mchezaji kutoka mabingwa watetezi wa ligi ya Kasako TV ya kwanza, Valente, jezi nambari 4 mgongoni, anakuja kuchukua nafasi moja kwa moja ya Naoza Luba aliyepata majeraha wakati akicheza ligi ya wilaya ya Kigoma mjini. Nafasi ya kona, cheza Kaskil, anaucheza tena. First touch ya Valente imekuwa ni magician kabisa.
na anaiweka kumtafuta Ilembo, anacheza vizuri sana kwa Lebon, zuia kabumbu vizuri Kaskil, mali bado inaishi. Ilembo jaribu kuondoka, Lebon anacheza tari, anamwekea moja kwa moja Messi kwenye nafasi tena, anaucheza katikati kule, wamepishana na gari la mshahara moja kwa moja na Atenji the Magician anacheza kabumbu ile, andoka na kabumbu Messi, lakini tafsiri inasema amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Valente. Anaanza Atenji Mpanda, Atenji tena Emmanuel anacheza vizuri sana Emmanuel Kaskile anacheza vizuri sana kwa Super Hero, anacheza ndivyo sivyo Super Hero levo katikati vizuri Ramadhani Juma Rashid kichwa anaondoka na kabumbu ile na anasema twende, anamwekea Super Hero, jaribu kuzuia kabumbu ile, unaenda wapi brother? Gonga kisigino biriani. Mpanda Costa amezuia. Lebo bin Lebon anacheza vizuri sana Emmanuel anaianza tari Rashid Rigo Rashid cheza ndivyo sivyo, anayemwekea Mikalos naoza, anaingia Mikalos, Mikalos anamwekea Super Hero, anacheza ndivyo sivyo, Messi nje, offside. Ni maingizo sasa ambayo ni mazuri zaidi. Anaanza Babeto, Ilembo anauzuia, anacheza vizuri sana Ilembo, cheza Rashid Balde, Rashidi tena jaribu kucheza katikati, Ilembo mali inapita ile. Morrison ameanza kuonekana sasa, ashinda Rodrigue, onyesha wazungu kule, anacheza kwa Balde, anakata umeme vizuri Mohamed Zimbwe Hussein, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya The Orange. Shikilia kabumbu Shauri, ashinda Rodrigue anajaribu kucheza lakini mali imezama nje tena. Anaambia katoka toka nje sasa Messi, utoke nje, atakuwa anavuja damu nafasi huyu, na kabumbu na tafsiri zake inakuwa haindani zaidi, mchezaji akiwa anatoka damu nafasi. Cheza ndivyo sivyo. Emmanuel amewekea Super Hero, anacheza vizuri sana kwa Mikalus, kama anaodanganya Mikalus, cheza kwa Super Hero, Balde anakataa, aweka pembeni kule kwa Morrison, anatuliza kabumbu Morrison anatafuta njia. Ramadhani Juma tayari amecheza na kabumbu, ni goal kick. Ni goal kick. Ameanza Chari Onana kwa Dewinge, levo katikati Mbwe Mohamed jaribu kucheza moja, Shauri tayari amekataa, anaicheza kwa Rashid, anacheza vizuri sana Rodrigue, cheza kwa Tembo, cheza ndivyo sivyo, anaucheza Tari Costa, cheza ndivyo sivyo Valente anaucheza Tari Rashidi, Lebo bin Lebon anabaki Tari, jaribu kucheza Jay anachukua kabumbu ile, Alevo katikati, Tembo levo kule kule, mpira una spidi kweli kweli na golikipa Onana anayo mali ile na anaianza moja kwa moja kwa Juma Ramadhan ambaye anauonyesha mpira njia zake sasa. Dewinge anacheza pembeni vizuri kwa Zimbwe Mohamed, anaweka kumtafuta Mikalus, tayari amefanikiwa. Mikalus anacheza super hero. Mikalus kwenye nafasi, super hero tena anamwekea Victor. Victor cheza vizuri sana, golikipa Morrison. Wanacheza ndivyo sivyo. Zimbwe anamchezea Morrison madhambi na itakuwa ni foul. Anasimama nyuma ya Kabombo Kaskile. Refa anamwambia toka nje Babeto, na tafsiri inasema kwamba fika. Kaskile anasimama nyuma ya mpira, anaucheza katikati kule. Dakika 90 zimeisha za mtanange huu kati ya Alliance na timu ya D1. Tunaenda sasa kwenye hatua moja kwa moja ya penalty. Mimi ni Lopa P Bashi langu nilikuwa na Omi kwenye matangazo ya moja kwa moja dakika 90. Like, comment, share na kusubscribe account ya Kasaco TV kwa ajili ya kupata update kutoka Kasaco TV. Ni baada ya dakika 90 zote kutamatika kati ya timu ya Alliance dhidi ya timu ya D1 kwa matokeo ya bila bila. Kasaco TV ya kwanza uwanja wa Save. Sasa ni nafasi na ni hatua pia ya penalty kick off. Na tayari golikipa Stefano Mwamba amekaa kwenye goal na Teddy Dedi Rodriguez ashinda, ameenda kupiga penalty ya kwanza mchezaji na nahodha wa timu ya D1 Ashinda Rodriguez tayari amejipanga. Stefano anaondoa penalty ya kwanza Stefano. Hii ndio tafsiri ya Stefano Mwamba brother. Huyu ni Stefano na ni mwamba kweli kweli. Penalty ya kwanza anaondoa Stefano. Mashabiki wa Alliance wameanza kupata burudani kweli kweli baada ya nahodha wa timu ya D1 Ashinda Rodrigue kushindwa penalty ya kwanza. Refa anasema mchezaji wa Alliance uko wapi? Njoo wahi brother, wahi huku. Anawaliza mashabiki wa timu ya D1, mchezaji Dedi Naoza Rodrigue ashinda. Anajiuliza nitalala wapi, na kwenye nafasi anaenda sasa Ramadhani Juma. Upande wa timu ya Alliance, penalty ya kwanza anaenda Juma Ramadhan. Hiyo ni tafsiri kubwa sana ya golikipa Stefano Mwamba, na ni mwamba kweli kweli. Juma Ramadhani kwenye nafasi ya kutafuta kufungua akaunti ya magol upande wa timu ya Alliance. Tusubiri tuone kipi ambacho kitatokea upande wa timu ya Alliance. Juma Ramadhani na tayari amerudi nyuma. Juma Ramadhani J anapumua, anamwangalia golikipa Bernard J anaweka goli ya kwanza, anasema ni fimbo na anacheza shikot. 1-0 kwa faida ya timu ya Alliance. Mchezaji wa pili wa timu ya D1 anaenda sasa Jomali Ilembo, anaenda Jomali Ilembo, lakini golikipa Stefano Mwamba anamwangalia kweli kweli. Anajipanga vizuri Jomali Ilembo. Jomali weka goli kule, 1-1, lakini penalti moja. Ni penalti moja upande wa Alliance, lakini ameenda kupiga mchezaji Messi, jezi nambari 14 mgongoni.
Alifanya sabu na kufanya vizuri, ataweza kweli kuwafurahisha mashabiki wa timu ya Alliance? Subiri tuone. Ni ingizo jipya hili, na mara nyingi sana wageni wana tafsiri zao hawa. Messi anajipanga vizuri, Messi anasubiri maamuzi ya refari. Refari anasema piga sasa Messi. Messi anaenda, Messi anaondoa golikipa Venas, anacheza vizuri sana Venas, anashindwa penalty Venas. Matokeo ni 1-1 sasa, wakiwa wamepiga penalty mbili pande zote mbili, lakini mchezaji wa kwanza upande wa D1 ameshindwa na wa pili upande wa timu ya Alliance. Anaenda sasa Costa Mpanda Digea, jezi nambari 13 mgongoni. Stefano Mwamba kweli kweli anamwangalia Costa, anaenda Costa, Costa weka wrong way, anashabikia na anasema kwamba mutulie, mimi naishi brother, we, mimi naishi. Nafasi goli 2-1 sasa kwa faida ya timu ya D1. Anaenda sasa the wing kwa nafasi ya kutafuta kulevo aggregate, anaenda kulevo mzani wa timu ya Alliance, maana ni mchezaji wa tatu sasa upande wa timu ya Alliance. Anaenda The Winge, mmoja kati ya vijana ambao wanayafanya ya kutosha. Tusubiri tuone. Mabeki wanakuwa ni wazuri sana kwa nafasi ya kupiga penalty. Alikuwa anajaribu kumuonyesha unaenda, anarudi nyuma De Winge, anabembeleza De Winge, wrong way. Golikipa amepotea na anacheza 7, moja kati ya magolden boy, vijana ambao wanapiga kabisa 7 ya kutosha, na anaenda Morrison. Ni 2-2 sasa, mchezaji wa nne upande wa timu ya D1 anaenda kucheza penalty ile. Morrison mchezaji wa nne upande wa timu ya D1. Mashabiki wanaangalia nini ambacho kitatokea. Morrison anamwangalia vizuri. Morrison wrong way, anaonyesha vijana kwamba mimi bado ni kijana. 3-1 kwa faida ya timu ya D1, na anaenda Naoza Mikalos, mchezaji wa nne upande wa timu ya Alliance. Bado mwangaza upo, bado mwangaza upo. Mikalos, mmoja kati ya wachezaji wanaocheza kabumbu ya kutosha kweli kweli, amesimama na amemwangalia golikipa Venus. Tusubiri tuone kipi ambacho kitatokea. Tusubiri tuone kipi ambacho kinatokea. Polisi wanaanza kufanya ya kwao sasa. Na wanaangalia wafanyeje. Muda unaenda brother, muda unayoyoma. Magolikipa mnaiona kabumbu. Nyuma ya kabumbu ni anaenda mchezaji wa tano upande wa timu ya D1, mmoja kati ya vijana ambao kupiga penalty kwao kitu kidogo zaidi. Lebon bin Lebon, Golden Boy, mmoja kati ya vijana ambao kabumbu ni nyepesi zaidi. Jezi nambari 7, jezi ya Peter Seranto hii. Mashabiki wa soka wakiona hii jezi nambari 7 upande wa timu ya D1 wanashangaa. Lebon tayari amekiweka kambani, hana kazi kubwa huyu, na ameenda Emmanuel.
Anaenda Emmanuel sasa. Anaenda kupiga penalty ya tano. Matokeo ni 4-3 kwa faida ya timu ya D1, lakini anaenda kutafuta kulevo mzani Emmanuel. Akishindwa tu na Alliance wanaaga mashindano. Akiweza mzani utakuwa unasoma 4-4 kwenye nafasi. Emmanuel Manu anatuliaga tu kama hapigi yeye, kisha anarudi polepole. Emmanuel Ibochwa, jezi nambari 17, anabembelezaga tu yeye, anaenda Manu, anajipanga vizuri. Manu wrong way. 4-4 sasa, 4-4 sasa, anasema twende waisheni, anasema waisheni sasa. Kipi ambacho kitaendelea kati ya timu hizi? Ni nafasi sasa ya penalty kuja kuchukua sasa fursa ya kuendelea asubuhi ya hiyo kesho, maana dakika nazo zinayoyoma na hali ya hewa inakuwa si rafiki. Ni Kasaco TV Cup. Mimi ni Captain El Milagroso, Sango's Empire on the fire.
Kasaco TV, we make it happen.